Maji, karibu sana katika programu yetu ya Wanawake Live ambayo ni sauti ya wanawake na pia ni maendeleo ya wanawake. Tumekuwa na programu mbalimbali ambazo zinaangazia masuala ya haki za wanawake, unyanyasaji wa wanawake, ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia tumekuwa na programu ambazo zinaangalia swala la maendeleo ya wanawake, namna ambavyo wanajiendeleza kiuchumi ili kuweza kukabiliana na masuala mbalimbali ya kimaisha. Sasa leo tuko Magomeni, mahali ambapo tumeona katika vyombo vya habari kwamba yupo mama amejifungua watoto wanne mapacha, na bahati mbaya kama unavyojua hali ya maisha ilivyo, kajaribu kuomba msaada huku na huku, lakini katika kuomba msaada ikasemekana kwamba mumewe alikasirika akafikia hatua ya kumwacha. Kwanza kazaa watoto wanne, yuko kwenye changamoto, lakini pia mume kamwacha. Sasa sisi tukaona kama wadau tuweze kufika ili tuweze kusikia kilio chake, sauti yake, lakini kikubwa zaidi pia namna gani tunaweza tukamshika mkono, tunaweza tukaungana naye katika hili. Kwa hiyo karibu sana. Naomba ujitambulishe kwa wadau wetu.
Naitwa Razia Solomon.
Razia, kama nilivyosema kwa ufupi, tumesikia umejifungua watoto wanne, lakini pia kumetokea changamoto za kuachwa na sasa uko na watoto wako. Hebu tueleze kwa ufupi.
Ni kweli, yani kama ilivyosikika, ni kweli nimeachwa, na chanzo cha kuachwa kilianza baada ya mimi kutoka katika media kujitangaza kuomba msaada. Yani na ilitokea hivyo mimi kuomba msaada baada ya mume wangu kuachishwa kazi. Alikuwa hana kazi tangia mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo nilivyojifungua vile nikawa napitia changamoto, yani vitu kama maziwa watoto, kwa sababu walikuwa wanakunywa maziwa kwa pamoja 40,000 ya SMA. Kwa hiyo mwanaume ikawa inafika kipindi anasema kwamba hana hela watoto waanziwe uji. Sasa mimi nikaa nawaza, nasema watoto nimewazaa na kilo moja moja. Mtoto wa kilo moja kweli unaweza ukamwanzisha uji? Na mwanaume ukimwambia hela ya maziwa anakwambia sina, au tuwabadilishie maziwa. Na haya maziwa alioandikiwa ameandikiwa na daktari kwamba ni maziwa mazuri, kwa sababu watoto walipitia katika changamoto nyingi mpaka yani wakawekwa katika mionzi, walipata manjano wote wanne. Kwa sababu walikuwa hawatoshelezi maziwa anayowapa. Kwa hiyo maziwa alioandikiwa yani ni kama maziwa ya mama ambayo yanaweza akamkuza mtoto vizuri na daktari. Kwa hiyo alishauri twende na maziwa haya angalau hata watoto wafike hata kilo 4 au kilo 5, hapo ndo tuwabadilishie, au angalau hata wafike miezi 6. Sasa huyu mwanaume alitaka tuwabadilishie watoto maziwa wakiwa wana mwezi. Yaani ni kitu ambacho yani kwa mzazi yoyote aweze kukubaliana nacho. Kwa hiyo mimi nilivyofikiria hivyo nikakaa nikawaza, kuna mama yangu mkubwa naye akatupigia simu yupo Arusha, akasema kwani mmepata msaada wote au kuna waandishi wa habari wamekuja? Nikamwambia hawajaja bado. Kwa hiyo akasema ngoja nijaribu kutafuta waje hapo wasaidie, angalau muombe msaada kwa Watanzania ili watoto waweze kukua vizuri. Kwa baada ya kupata taarifa waandishi wa habari, mimi mwenzangu nilimpa taarifa kwamba kuna waandishi wa habari wanakuja kutuhoji. Akasema mimi sina muda, naenda kwenye mambo yangu. Kwa waandishi wa habari walipokuja, na kweli nikaongea nao, nikawaeleza changamoto, na kweli katika kuongea huko, yani nilikuwa siachi kusema kwamba mume wangu hana kazi, pia naombeni mumsaidie. Kwa sababu hii misaada itakuja itaisha, lakini mwanaume akiwa na kazi ataendesha familia. Ndio kitu ambacho nilikuwa naomba sana. Nashukuru Mungu wa Tanzania walijitokeza sana, walinisaidia, yani hususan swala la maziwa, sijui Pampers walileta hawa HQ walileta, na washukuru pia walileta Pampers nyingi za watoto pamoja na sabuni, yani vitu vya watoto vyote nilivyoviomba, nashukuru Mungu wa Tanzania walijitokeza. Sasa baada ya kuona vile, wakakaa na ndugu zake wakasema kwamba nawaaibisha. Kwamba wao Wapemba waombagi misaada na waaibisha. Ndio wakakaa kikao wakajadili, ndo nashangaa wakaleta talaka. Talaka ikaletwa. Huyu mwanaume kabla ya hapo aliondoka. Yaani walipanga waniondoe hapa wanipeleke Tandika ili waandishi wote wasinipate au misaada yote isinifikie tena. Mara kwanza mimi nilikubali, kwanza nilikataa, nikasema hapa kodi bado ipo, kwa nini tuondoke haraka haraka? Mama akanisihi sana, akaniambia kubali tu, wewe nenda kakae.
Tandika uende kwa nani?
Nyumba ya ndugu, yani nyumba ya ndugu yake.
Okay.
Kwa yani ndugu wa mwanaume.
Kwa hiyo baadaye nilivyokubali nikasema sawa, acha tu niende, ili tu labda naweza nikaenda ugomvi ukaisha, kwa sababu mimi mwenyewe ile hali nilikuwa siipendi.
Mm.
Ndio nimeomba msaada, lakini nimeomba msaada kwa sababu ya watoto.
Mm.
Na hata kama akisema nimemzalilisha, kuna nani anayemjua au yeye alitolewa katika media, mimi ndo nimeonekana. Kwa hiyo kama kuzalilika nimezalilika mimi ndo mwenye uchungu na ninajua yani unaumia vipi nikiona wanangu wanalia.
Mm.
Mimi mwenyewe sina maziwa, hata kama nitanyonyesha, watanyonya wawili, basi utaona kabisa hapa sasa huyu mtoto anyonyi kitu labda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo niliokuwa naumia na mimi ndo nilikuwa naona hii situation ya wanangu inavyoenda itakuja kuwazuru baadaye. Au mfano tungeanzisha uji wa watoto, mimi ndo ningekaa hospitali, mimi ndo ningeuguza, yeye angekuwa nyumbani na ndugu zake.
Mm. Mm.
Akaenda kwa dada yake. Alikwenda kwa dada yake. Sasa mimi nilivyojua kwamba chanzo ni dada yake, yani media ndiyo chanzo, lakini huyu mwanaume alikuwa anapoa na kuwaka. Kwa baadaye nilivyojua kwamba huyu dada yake anamtiatia maneno, nikasema ngoja nimpigie shemeji, yani tuseme mume wa dada yake.
Mm.
Nimwambie kwamba aongee na mke wake, yani tunakuendea huku sio. Mimi nafika kipindi mpaka huyu mwanaume ananitamkia maneno mabovu ni kwa sababu yake yeye, kwamba chochote anachokiona labda video zimetolewa katika mitandao anamtumia ndugu yake, kama nimetolewa kwenye gazeti atapiga picha atamtumia, yaani wanaongea maneno ya ajabu. Kwa hiyo mimi hicho kitu sikipendi, awaonee huruma hawa watoto. Huyu mwanaume atakapoondoka atapata tabu watoto. Kwa hiyo nilipoongea na shemeji na tuseme na mume wa yule pale wifi yangu, ghafla yule wifi yangu akapola simu, akaanza kuongea maneno kwamba yani hapa tulipo si wote tushakutenga, yani hatukutaki katika familia yetu. Wewe sisi sio ndugu zako na utaachwa muda wowote kuanzia sasa, tushakutenga na ukija huku Tandika tunakusubiria kwa hamu tukuonyeshe.
Mm. Mm.
Sasa mimi niliposikia ile maneno ghafla hapo hapo, yani moyo yani nikaa natetemeka. Ndio siku ambayo nitakuwa tuondoke. Alipokuja huyu mwanaume nikamwambia mimi tena siondoki kwa sababu ndugu zako wananitamkia haya maneno. Kweli yani nyinyi wa kunitamkia haya maneno yote nilopitia wewe ulikuwa unayaona, misukosuko nilopata hospitali. Kweli nimejifungua watoto wanne ndio mnavyonilipa hivi na ndugu zako. Je, ningekuwa nimezaa labda tuseme na familia nyingine au ukoo mwingine, kweli ningelipwa hivi mnavyonilipa nyinyi? Kweli hamuoni nilichopitia, nimepitia misukosuko mingapi, kweli ndio mnavyonifanyia? Nikamwambia mimi huko siwezi kwenda kwa sababu mnaniharibu kisaikolojia. Mimi nina ulezi sio wa mtoto mmoja, na ulezi wa watoto wanne. Kwa hiyo ninavyoenda huko afu nishaambiwa kwamba huko sisi tumekutenga, hatukutaki, hauna ndugu, ndugu zako wa huko huko. Nitawezaje mimi kukaa na amani katika sehemu kama hiyo? Nikasema mimi siendi tena huko. Kwa hiyo nilivyosema vile mwanaume akachukua vitu vyake vyote, yani anapojua vitu vyake vyote kachukua.
Mhm.
Vitu, vitanda, magodoro, kila kitu kachukua. Hakuwaza kwamba watoto wangu watalala wapi, hakuwaza kwamba nitawashaje hapa, akachukua kila kitu, alinibakizia tu vyombo na ndoo basi. Lakini hapo hapo pia nashukuru Mungu kuna wadau wakajitokeza, vikundi vya kina mama.
Mm.
Nashukuru sana wakina mama walikuwa wadau.
Walijuaje? Wadau walijuaje?
Nilivyojitangaza mara ya kwanza, yani wakanipigia simu wakaniambia sisi Radhia tunajua kwamba maziwa umeletewa, tunajua kwamba Pampers umeletewa, lakini sisi tunataka tukuletee kitanda, tukuletee godoro, tukuletee kabati kwa ajili ya kuhifadhia vitu vya watoto na kitanda kwa sababu ya watoto, kabati la kuwekea nguo za watoto. Yaani ilitokea tu kama Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo hawakuwa wanajua kama huku mwanaume kashabeba kila kitu.
Hawakuwa hawakujua. Kwa hiyo
Kikundi kinaitwaje?
yani wanasema wao wana grupu lao wa mama wa Kitunda, wa mama wa Kitunda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema sawa, nashukuru. Wakaja hapa wakaniletea kitanda, wakaniletea godoro, wakaniletea kabati, nikavipokea, nikashukuru. Na kuna wengine wakaniletea friji.
Kwa hiyo friji pia umeletewa? Wow.
Na kuna wengine Jumatatu hii hapa, ilikuwa Jumapili, kikundi wanaita Elite Women, wapo 6. Pia wakaniletea kitanda, lakini hawakuleta godoro. Wakasema hichi kitanda tunakuletea kwa sababu yako.
Mm.
Nikasema sawa, nashukuru. Walikuja Jumatatu hii.
Kwa hiyo nyumba iliachwa kama ilivyo, si friji, kitanda vile ni vingine vimeletwa tu kama zawadi.
Alichukua kila kitu.
Ah, see.
Alichukua kila kitu. Sasa baada ya kuchukua kila kitu na kuondoka, ilikuwa Jumamosi usiku. Tukakaa Jumapili, Jumatatu.
Sasa mkalala wapi?
Si
Wewe na watoto mkalala wapi? Maana kabeba kila kitu.
hapa kwenye hichi ni kigodoro ndo kilibakia.
Kilibaki hichi tulichokalia hapa. Ndio ukalala hapa na watoto wako wote wanne.
Walikuwa hapa, wengine kwenye mkeka nalala, wengine kwenye zulia.
Mm.
Na ndo mpaka sasa hivi kitanda kilivyofungwa, kuna na mtoto mwingine wa miaka 7, yeye ndo analala hapa kwenye hichi kigodoro na mama.
Mdogo wangu na wadogo zangu wawili wanalala kwenye mkeka ambao wananisaidia.
Mm.
Kwa mimi na watoto wangu wanne tunalala kwenye hicho kitanda tulicholetewa.
Mm.
Ndio hivyo. Sasa baada ya kuondoka
Mhm.
akaenda kushtaki polisi sehemu ya jinsia. Wakaja hapa mapolisi, wakaja wakanioji, nikawaelezea kila kitu yani nilivyotokea. Kila yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wale mapolisi wakamwambia, wewe mwanaume ndio mwenye makosa na ndugu zako. Mnajua huyu katoka katika jambo gumu sana. Yaani anatakiwa sasa hivi akili yake ikae itulie. Kwa nini mnamfanyia hivi? Kwa nini mnamtia maneno? Yaani nyinyi ndio mnatakiwa mumfariji. Swala la kutoka katika media ni swala la kawaida, kwa maana hata mngekuwa wapi lazima mkitafutwa. Na sisi tulishangaa sana kwa nini jambo halijajulikana mapema. Yaani wale mapolisi wakawa wanaongea hivi, kwa nini jambo halijajulikana mapema? Yaani hili jambo litakuwa lijulikane pale tu walipojifungua watoto.
Mm.
Kwa hata hivi kuchelewa pia ni makosa. Ingebidi sisi tupate yani waandishi wapate taarifa mapema, waje wamchukue mama mapema tangia yupo hospitali.
Mm.
Kwa hili ni jambo la kawaida.
Mm.
Sasa hao ndugu zako mnavukaa mnasema mnamtenga, ni sio swala zuri. Kwa hivi tulivyosikia kwa huyu mama, hili swala si hatuwezi tena. Inabidi ukae na ndugu zako, ukae na ndugu zake mwanamke, muyaongea mambo yaishe.
Mm.
Sasa mimi nilivyosikia vile nikajua labda ataenda ataongea na ndugu zake, atakuja ataisha, tutayaongea. Lakini kilichofuata tarehe 5 saa 7 akaleta talaka.
Mm.
Kwa alivyoleta talaka kulikuwa kuna ustazi hapa alikuja, nilimuita aje afanye dua watoto kwa sababu anatimiza miezi 3.
Mm.
Kwa alivyokuwepo ustazi, huyu mwanaume alipokuja akagonga, alipoingia akaniambia mzigo wako huu. Nikapokea, nikafungua kusoma na kuta talaka. Kwa hiyo nikachukua talaka nilipoisoma nikampa ustazi, naye akaisoma, ustazi akampa mama, mama akasoma. Nikashukuru Mungu.
Mm.
Nikasema nashukuru Mungu kwa sababu hata kama nikisema nikilia nitaumia, nitawaumiza watoto, alafu si vizuri kuwa unanyonyesha afu ukiwa na majonzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimelipokea, nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu kila kitu anapanga Mungu.
Mm. Mm.
Nashukuru tu kwa hilo.
Mm. Sasa hitaji lako kwa sasa ni nini? Umeshaachwa hapo na talaka tayari, ndio una watoto wana miezi 3 wachanga, mapacha 4. Hitaji lako kimsingi hasa Watanzania wanataka kukusaidia, maanake kwa hatua ya sasa kwanza tu ni msaada ili uweze mambo mengine yaweze kufuatiliwa baadaye. Yale ambayo unadhani wewe ndio hitaji lako kwa sasa hivi ni nini?
Yaani kwa sasa hivi hitaji langu kubwa ni makazi. Kwa sababu hapa kuna kodi ambayo inanikabili na mimi sina kazi yoyote kusema kweli. Na wala sina
Kwani hapa alikuwa hajalipia kodi?
Hapa alikuwa amelipia kodi na yani kodi ilikuwa kama bado miezi 2 kodi iishe. Ambayo kwa sasa hivi anapiga makelele hela yake irudishwe. Yani hapa sisi tuondoke, tutajua tukapoenda kukaa. Sijui anafanya hivyo kwa sababu gani, yani kwamba arudishiwe kodi
Yaani kodi iliyoko hapa irudishwe?
yake. Yani irudishwe.
Ameongea na mwenye nyumba?
Aliongea na mwenye nyumba kwamba anataka kodi yake iliyobakia irudishwe.
Mhm.
Yani hataki kutuona sisi tunakaa hapa
Kodi ya muda gani?
ya miezi 2.
Se.
Kwa ndo changamoto kubwa ambayo nikikaa naiwaza kwa sababu sina kitu chochote cha kusema na kinaniingizia hela au tuseme kazi au biashara sina. Yani changamoto kubwa ni makazi ndo kinachoninania.
Mm. Mm. Mm.
Kuhusiana na masuala ya watoto maziwa, nashukuru Mungu wa Tanzania walijitokeza sana, yani kwa hilo nawashukuru sana.
Mm.
Walijitokeza sana maziwa.
Maziwa yapo ya kutosha.
Kuna walileta makatoni.
Mm.
Mwenye waliokuwa wameleta maboksi moja, wengine wameleta mawili, yani ndio hivyo. Na Pampers pia wamejitokeza sana, sabuni.
Mm.
Yani hicho kitu kidogo angalau kidogo yani na afueni nacho. Ingawa baadaye nitakuja nitakiwazia.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi hiyo changamoto kidogo nashukuru Mungu kwa hilo.
Mm.
Yani Mwenyezi Mungu awasaidie sana Watanzania, awabariki wote waliotoa na ambao hawajatoa pia waguse.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru sana kwa hiyo. Ila changamoto ndo hiyo makazi.
Mm. Okay. Labda kwa yule ambaye sasa anataka pengine aweze kukusaidia, yuko mbali. Watu wengi walikuwa wanaulizia namba zako na mimi pia ni mmojawapo ambaye nilikuwa natafuta namba zako. Wakiwa wana nia ya kutaka kuchangia, ili hata kama ni kupanga, madalali wapo, nyumba zipo nyingi tu, utafute sehemu ambayo utaweza kukaa na watoto wako ili uweze kutuliza akili na uweze kulea watoto wako. Namba ambazo watakupata nazo ni zipi?
Namba zangu mimi ni 0682 60 42 02.
Irudie.
0682 60 42 02. Ndo
Na hapa kodi mnalipa shilingi ngapi?
hapa kodi 130,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi 30,000.
Okay. Labda tuzungumzie Mungu kukujalia watoto wanne mapacha. Ehe, hilo umelipokeaje?
Yaani na furaha sana ingawa napitia changamoto nyingi, lakini najua ni sehemu ya maisha.
Ehe. Eh.
Lakini nina furaha sana, yani mpaka saa nyingine nasema sijui ni yani sina cha kumpa Mungu zaidi ya sijui nifanyeje.
Mm.
Sina cha kumpa Mwenyezi Mungu ila nitaendelea kumwabudu na kumpa sifa zake.
Mm. Mhm.
Lakini nashukuru sana, yani na furaha sana ingawa napitia changamoto, lakini najua wanangu wameletwa kwa sababu na watakuwa na imani watakuwa katika misingi ya dini, watakuwa tu na imani katika hilo.
Mm. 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 Wewe sasa hivi ni mama wa watoto watano. Ulikuwa unajua mwenyewe unaenda kuzaa mtoto wa pili?
Nilikuwa najua naenda kuzaa mtoto wa pili kwa kweli.
Ehe.
Lakini nikaja nikapiga ultrasound nikaambiwa na watoto wanne tumboni.
Kwa hiyo uliambiwa una watoto wanne ukiwa na mimba?
Nikiwa na mimba.
Matarajio yako baada ya kujifungua hawa watoto wako wanne kwa mumeo ulitarajia nini?
Nilitarajia atafurahi sana kwa kweli.
Mhm.
Kwa sababu hata pale hospitali nakumbuka kipindi nafanyia operation kuna madaktari walisema tunaomba tukuchukue video, ili jambo ni la kihistoria hatujawahi kulifanya.
Mhm.
Na hata yule daktari wangu alikuwa ananifanyia operation alisema tangia nianze udaktari sijawahi kuzalisha mtu watoto wanne.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naomba nikuchukue japo video ya ukumbusho.
Mhm.
Kwa wao wenyewe walikuwa hawaamini. Yaani nakumbuka nipo kwenye chumba cha upasuaji, yani ilikuwa kama furaha, kila mtu alikuwa na furaha, yani alikuwa hawaamini kwanza atakachokiona.
Mhm.
Na nilivyojifungua watoto salama, yani walikuwa wote wana furaha. Nakumbuka nilipopelekwa pale, nimetolewa pale nikapelekwa odini, walinifuata madaktari wote.
Mhm.
Wakaja odini kwangu, kila mtu ananipa hongera. Yaani wengine siwajui, wengine nawajua.
Mhm.
Lakini walikuja madaktari wote wa Muhimbili, wote na manesi wote.
Mm. Mhm.
Yaani mpaka naondoka Muhimbili jina lilozoeleka ni mama wanne.
Ulikuwa kivutio. Mhm.
Hata sasa hivi nikienda Muhimbili, yani nikifika tu getini wananijua mama wanne kaja, mama wanne kaja.
Mm.
Yaani naona watu wengi sana wamefurahi, na nilijua kwamba mume wangu naye atafurahia hili.
Mhm.
Lakini imekuja ndivyo sivyo, hajui watoto wake wanakula nini, hajui watoto wake wanalala vipi, hata simu hanipigii. Ndio hivyo.
Zaidi amebeba kila kitu na magodoro na hata sehemu ya kulalia kaondoka nayo na talaka juu.
Ndio hivyo. Yaani sikutegemea kwa kweli. Sikutegemea. Naona kama wameniharibu kisaikolojia.
Mm.
Kwa sababu nimetoka katika mambo mengi, nimetoka katika misukosuko, nimetoka katika kuumwa. Yaani mpaka mshono ulinifumuka.
Mm. Mhm.
Mpaka mshono ulinifumuka nikaanza upya kwenda kusafisha kidonda.
Mhm.
Yaani nimetoka katika misukosuko, najua atakaye nifariji ni mwenzangu, lakini kinachotokea mwenzangu ndo amekuwa mbali na mimi, yani ananiumiza.
Mm.
Sababu huku ni kuumizwa.
Mm.
Laiti kama ningekuwa na moyo yani mwepesi, msingenikuta hapa.
Mhm.
Ningekuwa kama nimechanganyikiwa.
Mm.
Ila naangalia wanangu nasema nitaweza, watakuwa.
Mm. Mm.
Ndo wanaonipa moyo.
Mm. Ninaamini hautakwama. Kila unachohitaji utafanikisha. Mtegemee Mungu, Watanzania wapo, watakusaidia.
Amin.
Labda tu namba yako tena kwa mara nyingine. Mimi kwa kuwa nimekuja hapa na mimi nichangie hapa hapa. Tunasema kutoa ni moyo, sio nini?
Si utajiri.
Sio utajiri. Kwa hiyo mchango wangu kidogo huo.
Shukrani sana. Nashukuru.
Ehe, shilingi 100,000.
Nashukuru sana.
Wewe usiangalie kiwango ni kidogo, lakini najua Watanzania kwa wingi wetu tukijitoa 1000, 2000, 5000, 10,000 tutaweza kufikia malengo. Swala si la makazi, swala si la nini, hivyo ni vitu vidogo. Kikubwa ni uzima.
Ndio.
Uzima upo, watoto wanaendelea vizuri, basi hayo mambo mengine naamini kabisa tutashikana pamoja, tutashirikiana, huyu atatoa hivi, atatoa hivi, atatoa hivi, tutafika.
Ndio.
Na naamini watoto wako wakikua, wewe mwenyewe unaonekana ni mpambanaji, wewe utaingia katika shughuli zako za kujitafutia, utaweza kuwalea watoto wako au utashindwa?
Hapana, nitaweza.
Utaweza eh?
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie katika kazi zako.
Mm. Mm.
Hujatoa kwa sababu yangu, umetoa kwa sababu ya malaika. Kwa sababu unapotoa hivi basi na mimi nitawalea watoto watakuwa vizuri, kama ile itatusaidia katika kula, katika nini.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo watanyonya watoto.
Mm. Mm.
Umewasaidia watoto, sio mimi.
Mm.
Mwenyezi Mungu akubariki sana, akuzidishie.
Mm. Amina. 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 Basi labda nilikuwa tu nataka usisitize namba yako ya simu ili yule ambaye hakuisikia vizuri aisikie tena.
Namba yangu ya simu ni 0682 60 42 02.
Haya mama, nakutakia kila la heri.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona na Mungu amekubariki.
Asante.
Nimefurahi kusikia kwamba una furaha kwa watoto uliopata, hujaona kama umepewa mzigo, umefurahi, kila mtu amefurahi. Yule ambaye hajafurahia we achana naye, we mwangalie Mungu na angalia watoto wako.
Asante.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live, tukiwa live hapa Magomeni. Tumekuja kuonana na mama wanne, mwanamke ambaye amejifungua watoto wanne, anayo furaha Mungu kumbariki watoto wanne, lakini changamoto kama kawaida ndani ya jamii yetu za ukatili na unyanyasaji zinaendelea kuwakumba wanawake katika jamii zetu. Kama ulivyomsikia mumewe kamwacha kwa sababu kazaa watoto wanne na kwa sababu kaomba msaada. Lakini kama mama, nadhani wamama tunajua uchungu wa mtoto. Yeye ndio anayeshuhudia mateso ya watoto. Ananyonyesha mtoto mmoja, wa pili maziwa yamekauka. Hao wengine wawili watanyonya nini? Baba hana habari. Kwa hiyo kitendo cha kuomba msaada akaona amedhalilishwa. Lakini sisi tunaona yeye ndio amemdhalilisha mke wake na watoto wake, kwa sababu kama hana uwezo, yeye hana kazi. Mke wake anasema hana kazi, hana uwezo wa kuhudumia vizuri watoto, afanyeje? Na masuala kama haya pia, wanawake ambao wanazaa watoto wengi namna hii, natarajia pia serikali yetu ingekuwa na msaada endelevu, kwa sababu misaada kama hii itafika mahali itakoma. Ikikoma huyu mama atafanyaje? Au wanawake wanaozaa watoto wengi kama hivi inakuwaje? Nadhani hilo ni swala ambalo pia tutaweza kuliongelea, na naamini sana serikali yetu ya inayoongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli, naamini hata ipo siku ambayo yeye anaweza akakuona ukashangaa hapa ghafla ameingia, maana yule ni rais wa wanyonge, ni kiongozi wetu, anaweza akaja kukutembelea. Kwa hiyo naamini pia swala hilo Mheshimiwa Rais, lakini na serikali yetu kwa ujumla italiangalia wanawake ambao wanatarajia kuzaa mtoto mmoja au wawili, lakini wakishafika watatu wanne, kwa kweli wanahitaji msaada hasa wa serikali, na uwe ni msaada endelevu. Basi mimi niseme tumeishia hapa. Kikubwa kabisa ni kumsaidia, na namba zake za simu ndio hizo. Kutoa ni moyo. Tayari mimi nimetoa kidogo changu, hebu na wewe jipige pige ili tuweze kumsaidia sasa hivi aweze kuondokana na ile stress ya makazi, mahali pa kuishi. Kama ulivyosikia kodi yenyewe imebaki miezi miwili ambayo huyo bwana tena anataka hela zake arudishiwe. Hebu niambie. Basi mtazamaji, mimi tuendelee kufuatilia Wanawake Live ambayo ni sauti ya wanawake, ni nguvu ya wanawake katika jamii yetu ya Tanzania. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.